Kufuatia kile ambacho amekifanya DUDUBAYA on stage siku ya maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava, ni jambo ambalo kiukweli limegusa hisia za watu wengi. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliwakera watu wengi sana, umeona eh? Maana ile kauli bwana ilikuwa ni kauli chafu, na yeye mwenyewe pia akaja akajitokeza siku iliyofuata katika mitandao ya kijamii na akasema kwamba yeye haombi radhi popote, sio kwenye media, sio kwa wananchi, sio popote. Alichokizungumza ni ukweli kwamba siku hizi wadada ndio wanaowaingilia wanaume. Lakini pia vile vile alikuwepo anadai kwamba alikuwepo pale kwa ajili ya kupinga masuala ya ushoga. Sasa kauli ambayo alitumia au maneno ambayo aliyatoa yalikuwa yana matusi. Umeona bwana, jambo ambalo liliwakera, liliwakwaza watu wengi, umeona bwana. Lakini pia vile vile lilileta mpaka hatihati kwamba TCRA wangeweza hata kuifungia media ambayo ilikuwa ina broadcast show ile. Sasa baada ya hayo yote kutokea na DUDUBAYA kutrendi huko mitandaoni bwana, ni kwamba huyu anaitwa E MBASHA, bwana, huyu ni Emmanuel MBASHA, mmoja kati ya watumishi bwana. Huyu Emmanuel MBASHA bwana amekuja ameandika, amepost hapa picha ya DUDUBAYA kisha akaweka ujumbe hapa chini kwenye caption akiwa ameandika kwamba alichokifanya DUDUBAYA Mamba 24 kwa Mungu amevuna thawabu nyingi sana. Hakuna mzazi anayetaka kuona mtoto wake anakuwa shoga. Lakini pia hii ni kufuatia kile ambacho alikizungumza Haja the Incredible, mmoja kati ya wachambuzi wa mambo ya burudani mitandaoni, ambapo yeye Haja the Incredible bwana alielezea hii issue akadai kwamba kile ambacho amekifanya DUDUBAYA ilikuwa ni makosa makubwa, kwani hakukuwa na, yani sio jambo la busara kutoa matamshi yale ya matusi mbele ya umati. Umeona bwana? Sasa huyu mzee MBASHA, huyu Emmanuel MBASHA akaja akacomment katika page ya Haja the Incredible akaandika kwamba kwa hiyo wewe unatetea mashoga, Dudu hana kosa na hashikwi au na wewe pia ni shoga. Ameandika hivyo MBASHA kwenye ile posti ya Haja the Incredible ambayo alikuwa anazungumzia kile alichokifanya DUDUBAYA kwamba ni kosa kubwa sana. Lakini pia kulikuwa kuna mdau mwingine hapa akaja akajibu hiyo posti ya MBASHA akaandika kwamba bwana, kwa hiyo okay, huyu alikuja kuzungumza vitu vingine tofauti kabisa. Sasa tukirudi kwenye point, baada ya huyu Haja the Incredible kuona hiyo comment ya MBASHA akaja akaijibu hapa akaandika kwamba bwana MBASHA ni kaka yangu, namshukuru Mungu licha ya kuwa ni kijana mdogo sana, najitahidi sana kutumia busara na ndio maana huoni nikimjibu mtu vibaya, licha ya kwamba wengi wamezoea kunitukana na kuona kama vile siwezi jibu wala kureact, which is ipo siku uvumilivu utanishinda, maana na mimi ni binadamu. Akaendelea hapa huyu Haja the Incredible kuendelea hapa akasema kwamba akaandika kwamba hapa chini akaja akaendelea akasema kwamba unachopaswa kukielewa cha kwanza kabisa, mimi sio shoga. Kama kuna binti yoyote yule hapo basi nipatie mkubwa na umruhusu akusimulie kitakachotokea ikikupendeza. Then akaendelea huyu Haja kusema kwamba then nilichokisema kwenye uchambuzi wangu ni kwamba DUDUBAYA ametumia maneno makali yasiyo na busara kwenye event ya wasanii ambao wamejipambania kurudi tena kwenye game kwa faida yao na familia zao, maana wameingiza kipato kupitia matamasha ya aina hii. Kwa kauli ile na maneno yale aliyoyatoa, huoni kuwa inapunguza trust kwa makampuni kuendelea kuwapa nafasi? Unatukana ukiwa live kwenye TV licha ya kwamba watangazaji waliokuwa wanamwangalia vipi kuhusiana na taswira ya chombo husika, yani kama vile Azam. Akaendelea Haja kusema kwamba nadhani angeweza kufikisha ujumbe wake kwa njia inayostahili yenye stara na angesikika tu. Anyway, so kwa kutumia lugha ile kimebadilisha nini zaidi ya kuharibu eventi yenye maana kubwa kwenye sanaa yetu? DUDUBAYA akamatwe, ikiwezekana aende jela ili ajifunze. Ameandika hivyo Haja the Incredible baada ya maneno mazito ambayo ameyapokea kutoka kwa MBASHA.
Pia vile vile DUDUBAYA mwenyewe amekuja kutoa maneno kuhusiana na media husika, yani Azam. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, huko mitandaoni, moja kati ya habari ambazo zina make headline kwa sasa hivi bwana ni hii ambayo inamuhusu huyu si mwingine bali ni DUDUBAYA. Bwana DUDUBAYA bwana ameibua mijadala mingi sana huko mtandaoni, na sababu ya mijadala hii kuibuka bwana ni kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea siku ya Mlimani City pale katika maadhimisho ya siku ya miaka 30 ya Bongo Flava, ambapo DUDUBAYA naye pia alikuwa ni miongoni mwa malegend ambao walipewa nafasi ya kuperform pale jukwaani. Sasa baada ya DUDUBAYA bwana kupewa nafasi hiyo, kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba aliamua kuzungumza maneno ya matusi. Jambo ambalo bwana limewakwaza watu wengi sana, wakawa na watu wengi sana kiukweli hawakupendezwa na kauli ambazo DUDUBAYA alizitoa. Sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe DUDUBAYA bwana anadai kwamba kile kilichotokea pale bwana, kwanza kabisa baada ya kauli ambazo alizitoa watu wakamwambia kwamba aombe radhi na akasema kwamba hataomba radhi. Tumeshazungumzia hiyo habari kama siku 4 au 5 zilizopita, lakini baada ya hapo ni kwamba kuna hii video nyingine DUDUBAYA amejirekodi akiwa anatilia mkazo swala hilo hilo, ambapo katika swala hilo bwana ni kwamba DUDUBAYA bwana ameelezea kwamba yeye bwana kitu ambacho alichokifanya pale ilikuwa ni purposely, alifanya makusudi, hataomba radhi wala nini. So bila kupotezea muda, nataka hapa bwana umsikilize DUDUBAYA mwenyewe akielezea huu ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea. Ameendelea kuzungumza mengine hapa.
Watanzania, wakati napigiwa simu na waandaaji wa tamasha hili lililotokea juzi tarehe 10, waliniambia ni tamasha linalozunguka nchi nzima kupinga ushoga na usagaji. Nikaambia kama ni hivyo nitashiriki, na nikategemea vyombo vya habari ndio vinavyotakiwa kukemea maadili mabovu, kukemea mmomonyoko wa maadili. Lakini nimeshangaa Azam, mimi napinga ushoga na usagaji, mpaka mwanamke sasa hivi kumfanya mwanaume, wewe unazima TV. Maana yake unasupport ushoga. Na ndio maana hizi media zetu haziwezi kukemea ushoga na usagaji, kwa sababu wafanyakazi wao wengi ndio mashoga na wasagaji. Vyombo vya habari unakuta hadi mabosi wanapigwa miti, mabosi wanapigwa miti, wafanyakazi wanapigwa miti. Na ninajua kwa nini mnanichukia, kwa sababu hiyo. Kwenye taifa hili siwezi kupendwa na mtu anayepigwa miti. Anayesagana, na niko tayari. Mna nguvu ya media, matamasha makubwa na siyataki, na msizani nitakosa pesa ya kuishi. Mwenyezi Mungu ananisimamia na sitakuwa tayari kutomtukuza Mwenyezi Mungu Baba anayechukizwa na Usodoma na Gomora. This is Mambas 24. Sasa hivi ni Jumapili, naingia zangu Juliana kwenda kuenjoy live band ya legendary wenzangu Banana Zorro. You better watch your back, homie. We live your life, man.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huyo alikuwa ni DUDUBAYA amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo yeye amevinotice baada ya kile ambacho kilichotokea pale Mlimani City. Kama labda umesahau, nataka nikupe full detail hapa kuhusiana na kile ambacho kili happen pale Mlimani City wakati DUDUBAYA ana perform, kikapelekea kukwaza watu ambao walikuwa wamejitokeza.